Siku moja usiku nimelala. Nilipolala nikaona kama mtu amenipiga begani. Kuamka simuoni mtu. Lakini mtu aliponipiga begani, kibao cha nguvu cha kuamka. Sioni mtu. Nimepigwa na mtu, sioni mtu. Kwenye kutafakari, nani kanipiga? Kaniamsha hivi, nikaamua kwenda sebleni. Nikakaa sebleni pale na tafakari, nimeamshwa na mtu. Nilipokuwa na tafakari, nikaona watu nje ya nyumba wengi kama 15 hivi, wana bunduki. Nikawaza ni majambazi. Lakini majambazi gani? Wote wana bunduki, wote wana bunduki. Sasa wakati mimi nawachungulia hivi dirishani, kulikuwa na mchungaji anaitwa Paulo, alikuwa amekuja kunitembelea. Alikuwa chumbani kwake na yeye akawaona. Akapiga kelele, "Baba, kuna majambazi nje." Alafu wale majambazi wakasema, "Tunamtafuta huyo baba yako." Sasa mimi nikaanza kutafakari, majambazi gani wana ujasiri hawa? Basi ghafla wakaanza kuvunja mlango. Piga simu, piga na wewe. Mlango ulikuwa mkubwa na grili, wanavunja na shoka. Piga mlango kama dakika 15 mpaka mlango ukaondoka. Wakaanza kupiga ule wa mbao. Mimi niko sebleni nimekaa nimevaa kaptula. Nikasikia sauti inaniambia, "Simama. Nenda kasimame kwenye ule mlango wanaoingilia." Unaweza wewe? Badala ya kwenda kuingia uvunguni, nenda ukasimame wanapoingilia. Nikasimama moja kwa moja, nikaenda kusimama kwenye mlango, wanavunja pwa, wakutana na mimi hivi hivi. Mjambazi moja akaweka bunduki yake kwenye masikio yangu. Bomba la baridi. Ananiambia, "Dogo, tuonyeshe Askofu Gwajima yuko wapi." Mimi nikajua muujiza tayari hapo. Unaelewa? Ananiambia, "Dogo, tuonyeshe Askofu Gwajima yuko wapi." Nikamwambia Askofu Gwajima anapatikana kanisani. Analalaga wapi? Twendeni wapeleke anakolala. Sasa kwa sababu kule chumbani nimemwacha mke wangu. Kumbe wakati wanavunja mlango, Grace alipoona mlango unavunjwa, akaingia kwenye kule chumbani kuna bafu, akaingia bafuni afa akafunga kwa ndani. Kwa sasa mimi nawapeleka hawa jamaa kama 8 hivi anakolala Askofu Gwajima. Nikafungua mlango, nikamwambia, "Mnaona hayupo kitandani, yuko kanisani." Unaelewa eh? Wakasema katoka saa ngapi na sisi tulijua yuko hapa. Nikamwambia mambo ya maaskofu yanaelewekaga. Wanaendaga mbalimbali tu. Nimevaa kaptura na t-shirt. Wameniwekea huku na huku na huku. Wakasema tunaondoka. Mwambie hayo mambo yake ya misukule aache kuumbua watu. Na mimi kawaida yangu ukinichokoza huwa napandisha tune. Yaani mimi ukinichokoza na raise frequency. Basi wakasema mwambie kesho tunakuja.